Sisi tulipitia mtikisiko wa ukame, mvua zilichelewa kunyesha. Tunathamini mchango mkubwa wa serikali hasa juu ya uwekezaji wa miundombinu katika jiji hili la Dar es Salaam. Mahitaji ya maji katika jiji la Dar es Salaam ni lita milioni 544. Serikali imewekeza fedha nyingi katika jiji hili la Dar es Salaam na Pwani. Mitambo yetu ina uwezo wa kuzalisha lita milioni 520. Chezea Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na mapungufu tu ya lita milioni 24. Mheshimiwa Rais, baada ya mtikisiko ule wa mwaka jana, nilikuomba Mheshimiwa Rais, wakati mwingine unapopitia changamoto lazima yawe mafunzo. Nilikuomba Mheshimiwa Rais, mahitaji ya maji ni lita milioni 544 Dar es Salaam. Uwezo wetu wa mitambo lita milioni 520. Tuna upungufu wa lita milioni 24. Mheshimiwa Rais, tuna maeneo ya Kigamboni, tuna visima vya enzi na enzi tangu mimi nasoma vya Mpera na Kimbiji, hatujawahi kuviendeleza. Imekuwa hoja katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila mwaka Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tukijenga visima hivi kwa maana ya mradi utaweza kutusaidia kipindi cha ukame. Mheshimiwa Rais, hukutaka kusubiri subiri wala hukuwa na ngoja ngoja, umetoa zote bilioni 23, mradi leo umekamilika. Chezea Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kwa hichi ambacho ulichokifanya Kigamboni pamoja na Dar es Salaam, haya sio mapenzi, haya ni mahaba kwa wakina mama wote wa Tanzania. Piga makofi mengi sana kwa rais. Mheshimiwa Rais, nimesimama kuwashukuru wakuu wa mikoa wote pamoja na kamati zao za ulinzi na usalama. Nimesimama hapa kuwashukuru wakuu wa wilaya wote pamoja na kamati zao za ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, tulipitia mtikisiko kwa hali ambayo niliyopitia mimi waziri wa maji, nataka nifananishe hali niliyopitia kama kocha wa Yanga yule Nabi. Manake kocha Nabi kila siku timu inafanya vizuri, lakini ilipotokea mtikisiko kidogo akamwambia utabaki huko huko Tunisia. Lakini Mungu si Asumani, Mungu ni wetu sote. Asante sana Mheshimiwa Rais, leo umepiga goli, umepindua meza hapa Kigamboni. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitomshukuru Mheshimiwa mkoa wa Pwani, kaka yangu Abubakar Kunenge. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nitakuwa mchoyo wa fadhila Mheshimiwa Rais kama sitomshukuru mkuu wetu wa Morogoro, mkuu wetu wa mkoa. Piga makofi mengi sana, mama wa nguvu huyu. Mheshimiwa Rais, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kuwa wilaya wote na timu zao zote. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, hapa tulipofika ni jitihada za pamoja katika kuhakikisha tunasafisha mto na leo tunakwenda kuvuka salama. Asanteni sana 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 sana, Mungu awabariki sana. Nililojifunza Mheshimiwa Rais, jamii ipo tu siku zote. Ukishirikisha utafanikiwa, usiposhirikisha utakwama. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Maendeleo ya taifa letu yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi kwa kushikamana. Tunaomba tuendelee kushikamana kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, leo unakwenda kutupa suluhu ya jiji la Dar es Salaam pamoja na Pwani. Mheshimiwa Rais, mamlaka yetu ya maji ya DAWASA 92% inategea maji ya mto Ruvu. Mheshimiwa Rais, mto Ruvu unategemea mvua, lakini mvua ile inaonyesha yanapotea tu maji baharini. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Maji ilikuwa na mpango wa uchimbaji wa bwawa la Kidunda enzi na enzi. Mradi ule umeshindwa kutekelezeka kwa sababu ya ufinyu wa bajeti.
Bunge limeazimia kila mwaka juu ya ujenzi wa bwawa hili. Nini maana yake? Mvua isiwe maafa, mvua iwe fursa kwa ajili ya Watanzania kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, leo hii unaokwenda kulifanya pamoja na changamoto mbalimbali, ila huu ni uthubutu. Mama, ipo lugha ya mtaani sio rasmi, lakini nataka niseme Mheshimiwa Rais, we noma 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 sana. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, hii ni historia, na historia ni kwa sababu ya uthubutu. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa bwawa hili ambalo tunalijenga, Mheshimiwa Katibu Mkuu ametueleza miezi 36 kwa maana ya miaka mitatu. Nini maana yake ukamilikaji wa mradi huu? Mheshimiwa Rais, maji yale tutayavuna. Baada ya kuwavuna, hata mvua inyeshe isinyeshe, tutakuwa na hifadhi ambayo itaendelea kuwapatia maji Dar es Salaam na Pwani. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Mheshimiwa Rais, ulotupatia hii ni neema. Asante, asante sana Mheshimiwa Rais wetu, Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, kipindi hichi unapopitia mapitio wakati fulani, nimejifunza mambo mengi sana. Ni muda ambao watu huwa wanatumia kunyoosheana vidole. Ni muda ambao unaotumika kutafutwa nani mzembe. Mheshimiwa Rais, wizara yetu imepitia kwenye mtikisiko kwa hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, wewe upo pamoja na sisi. Mheshimiwa Rais, umetupa faraja kubwa sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie watendaji hawa na watumishi wa DAWASA wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi Mzee Mwamnyange, watumishi wa DAWASA wakiongozwa na Wameruvu pamoja na mwenyekiti Afsa Mtasiwa pamoja na DDCA na Wizara ya Maji, hatujatoa mguu Mheshimiwa Rais. Vijana hawa wa DAWASA na watumishi wote wa Wizara ya Maji wamefia saiti. Mungu hawabariki sana watumishi wetu, Mungu awabariki sana na Mungu ataendelea kuwa nanyi. Tuendelee kuifanya kazi kwa moyo. Mheshimiwa Rais amesema kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, tutaiendeleza kweli kweli. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kuwashukuru wanahabari wote. Kipindi hichi cha mpito wangeweza kutumia kalamu zao vibaya, lakini wametumia kalamu zao kwa kuhamasisha Watanzania juu ya ulindaji wa mazingira, Watanzania juu ya kuhakikisha wanalinda vyanzo vya maji. Ndugu zangu wanahabari wote, namuona kaka yangu Gerard Hando, namuona kaka yangu Mchange, na bila kumsahau msanii wetu kaka yetu Afande Sele ameweza kujumuika nasi. Piga makofi mengi sana kwa wanahabari wote. Tunasema asanteni sana. Zipo taasisi ambazo zimeshiriki na sisi, sawa, asante sana. Tuna taasisi Water Aid na wadau wote ambao wenye visima vikubwa kutoa maji yao na kuendelea kutoa huduma ili tuweze kuvuka kipindi hichi kifupi. Tunasema asanteni sana, Mungu awabariki sana. Lingine, Mheshimiwa Rais, maji, rasilimali za maji tulizokuwa nazo nchini ni mita za ujazo bilioni 126. Mita za ujazo bilioni 105 ni maji yaliyokuwa juu ya ardhi, na mita za ujazo bilioni 21 ni maji yaliyokuwa chini ya ardhi. Mheshimiwa Rais, hatuna umasikini wa rasilimali za maji. Tulikuwa na moja ya changamoto juu ya vitendea kazi, juu ya kuhakikisha tunayatoa maji chini ya ardhi, Watanzania waishio vijijini waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, leo fedha ambazo ulizitupa bilioni 139 wizara yetu ya maji, tumejenga miradi 214 vijijini na imekamilika. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Fedha ambazo umetupatia bilioni 139 tumeweza kununua mitambo hii hapa. Seeing is believing, kuona ni kuamini. Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana. Mitambo hii ambayo umetukabidhi tutakwenda kuisimamia kuhakikisha inaleta matokeo chanya. Mheshimiwa Rais, hapa nina ombi moja na naomba Mheshimiwa kwa ruhusa yako utukubalie. Ununuzi wa mitambo ni jambo moja, usimamizi wa mitambo ili iwe endelevu ni jambo la pili. Mheshimiwa Rais, sisi tulikuwa na wakala wa uchimbaji wa visima na mabwawa. Jukumu lake mahususi lilikuwa ni kuhakikisha inachimba mabwawa pamoja na visima.
Baada ya kuanzishwa wakala wa maji vijijini RUWASA, wakala ule kwa maana ya taasisi ile imekuwa idara. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kwa mitambo hii mingi ambayo inaenda kuleta matokeo chanya na 95% ya upatikanaji wa maji mjini na vijijini 85 iende kutimilika na ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezeka. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba tuufufue ule wakala wa uchimbaji wa visima na mabwawa ili tuwe na usimamizi maalumu kwa ajili ya wakala huu uweze ukalete matokeo chanya. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na naamini Mheshimiwa Rais utazingatia Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Mheshimiwa Rais utatufungulia. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie. Mheshimiwa Rais ni mama na unajua adha ya maji wa kina mama. Utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Mheshimiwa Rais, bajeti yetu ya Wizara ya Maji juu ya utekelezaji wa miradi ya maji kila mwaka ilikuwa 49%, 50%, tumekwenda 90%. Mwaka mmoja wa kazi ambao umeifanya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, umeweka historia. Tumepita katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utekelezaji ni 95%. Chezea Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, bajeti hii ya maji ambayo tunatekeleza, miradi ya maji ambayo tunaweza kutekeleza haijawahi kutokea 1193. Piga makofi mengi sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, mjini unajenga miradi 175. Nataka niwaambie, nenda zako Arusha, mradi wa bilioni 520, Mama Samia Suluhu Hassan amefungua pochi. Ukienda zako Mwanza, anatambua kabisa ongezeko la watu katika jiji la Mwanza. Mheshimiwa Rais, umetupa bilioni 65, sasa tunajenga chanzo kipa cha Butimba. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, eneo la kusini la Newala Makonde tulikuwa na mradi tangu baba wa taifa. Mradi umekufa, watu wanateseka. Mheshimiwa Rais, ninapozungumza mkandarasi yuko site, ushatupa bilioni 12 ya kuanzia. Mama Samia Suluhu Hassan, itoshe kusema Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo ya maji. Piga makofi mengi sana kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, mimi niendelee kukushukuru, lakini kwa haya unaoyafanya Mheshimiwa Rais, usikatike moyo. Wapo watu ambao watazungumza ndivyo sivyo, lakini nataka nikuambie na nataka nikutie moyo, mdomo ni nyumba ya maneno. Twende tukafanye kazi ili kuhakikisha kwamba watu wanapata maendeleo. Mheshimiwa Rais, ni wasii watumishi wa wizara yetu ya maji. Yapo maandiko yanasema katika kila kazi muna faida, maneno matupu huleta hasara. Mheshimiwa Rais amesema kazi iendelee. Twendeni tukaiendeleze kazi katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma maji safi na salama. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, ni muda mwafaka wa kuja kuzungumza na Watanzania pamoja na wana Kigamboni. Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Ya, naomba wote tusimame.